And you are trying to go to use my phone.
Ah, no, nipo.
I'll beat you up.
We,
Come on.
Sawa, nipo.
Peter, that is
Useless.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini kwanza.
Have respect.
No.
Nipo. Sawa.
Are you supporting her?
Mannerless woman.
No, I'm not supporting her, but I'm not supporting it ati mpigane
No, but
Ndio sababu unahanywa.
mpiganie hapa.
Why are you saying you want to use my phone?
unaona venye anaongea? There is something between her.
Nitaongea na simu yangu tumia.
Tutaangalia.
Which thing?
No,
No, you are not using my phone. Yataenda.
Mbona wewe hauna?
Bwana, take care of your husband.
Mbona hauna basi?
Nani amekwambia sina?
Una cheat wewe.
I'm not your age mate bana. Sijafikisha time yangu ya kuolewa.
Nonsense. Mbona hujachukua simu inapigwa?
Wewe you look unakaa 40s. I'm 20s.
Mbona simu inapigwa? Hata I look 40s.
Kwani simu si zinafaa kupigiwa? Hata unakaa 50s.
40s.
50s, leave alone 40s.
Mtu umefunga menopause na una bwana.
Kwani hujajiona? Menopause ni kusema nini? Wewe ndio umefika menopause, si mimi.
My foot.
Nonsense.
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Sikia knock. Mimi. Kidogo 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 saa. Kidogo nakuja. Yes, I'm here. Ah, kiongozi.
Yes.
Karibu sana.
Asante, asante.
Nimeshukuru sana kukupata.
Hata mimi nimefurahia kukuona.
Niko na
Mhanyaji karibu.
Muhanyaji ni wewe.
Hey.
Muhanyaji ni wewe. Kwa nini unaongelelea mambo ya uhanyaji? Ndio bado unaendelea kuongelelea mambo ya uhanyaji.
Huyu mwanaume mzuri hivi ndiye anashinda kuongelelewa.
Kumaanisha bado unaongelelea kuongea uhanyaji.
Hai, shati nani alipatikana nazo?
Hata sikia venye anaongea.
Si unaona vile huyu at least ni msichana mzuri mwenye mtu anaweza
Huyu ni mwanaume unaweka nje na
Na
kaa na yeye.
maneno hivyo.
mbona ulipatikana na chat?
Sasa wewe hawezi kufunza,
Unaweka mwanaume mzuri hivi na maneno maneno
Imagine. Ah,
hata wewe huwezi mfunza huyu, huwezi mfunza jinsi ya kukaa na mume wake.
maneno. Namfunzanga hawezi shika.
Oh, okay. Tafadhali.
Anifunze kuhusu mwanaume kuhanya.
Huwezi mfunza jinsi ya kukaa na mume wake. Ndio nimeingia hata
Akishindwa kukutunza,
Bwana.
Kuhanya.
badala nipokee, anaanza mambo mengine.
Labda ni hasira kidogo, usijali.
Hapana, lakini sio mbele ya watu.
Ah.
Sawa, tulia.
akishindwa na kukutunza, njoo nikutunze sasa.
Hata naona ni kama nitaweza kuja.
Ah,
Lakini wewe unipeleki mzuri. Haunipeleki mzuri hata kwa watu haufai kuongea namna hiyo.
Bwana Patrick, tafadhali kwa heshima yangu naomba tuketi chini.
Yes.
Tafadhali.
Huyu mwanamke, okay, ni sawa kwa sababu ya heshima yako, nitakaa.
Asante. Asante.
Asante.
Yes. Okay. Sawa. Bwana Patrick, nimeshukuru sana kwa kufika.
Yes. Asante.
Japokuwa imetukarimu time nyingi kidogo kukungoja, lakini baada ya 9, 10 umefika. Acha tuseme hivyo.
Ni kweli.
Upande wa right kwa mkono wako tuko na mwanadada mrembo sana. Sijui kama unalifahamu ama unafahamu hiyo sura.
Yeah, huyu namjua sababu huwa tunashiriki kwa kanisa moja.
Okay. Ehe. Ehe.
Hapo ndio hivyo ndivyo ninamjua.
Okay.
Zaidi ya hapo sijui.
Haujui. Okay. Upande wa kulia ama kushoto kwako uko na mwanadada mrembo sana hapo. Unamjua?
Yes, huyu ni mke wangu ambaye tunapendana sana.
Yes. Good. Good. Hapo hapo tu ni mke wako. Ningetaka tuongee mawili matatu. Yale tulizungumza kwa simu. Nilikuambia nataka kabisa hii ndoa irudi pale ilikuwa. Si ndio? 8 years haziwezi enda hivi hivi.
Kweli.
Si ndio? Umekuwa na Mungu amewajalia mtoto mzuri. Mumulee pamoja. Mtoto asianze kulewa mara.
And by the way, how is Kennedy?
He's doing fine.
Yaani huwezi hata chukua nafasi yako kumpatia simu aniongeleshe hata kama unanichukia. Ha? You cannot even call me. You cannot even give my son a phone to call me.
Did you apologize for what you did?
I cannot apologize because hakuna kitu nilifanya wrong. Kama ningefanya kitu wrong, I was to apologize.
So hiyo haikuwa wrong. Hizo chats.
Haikuwa wrong. Do you have evidence?
Eh.
Do you have evidence? Mr. Director, that's why I normally tell you. This lady, yani hana ile heshima ya mtu kuheshimu mume wake. So kama umeniita hapa, nataka nione ile kitu inafaa, ile kitu imefanya uniite mahali hapa.
Oh.
Usikuwe na wewe umeniita hapa ku waste my time.
No, no, no.
Yes.
I can't waste your time.
Kama umeniita hapa kutengeneza mambo yetu na to end up tumetengeneza, well and good.
Yes. Yeah.
Lakini kama hautatengeneza, it is better you tell me to walk out.
Walk out. Okay, you are not going to walk out because everything itaenda mzuri kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
I cannot take more than 3 days without sleeping because of her.
Okay.
Huh? Even you, you know.
Okay, najua.
Wewe ni mwanaume, you feel.
Bwana. Yeah.
Yes.
Okay.
Okay, Director J, sikuenda na duvet, sikuenda na bed, but nilitoka juu ya makosa alifanya.
Ehe.
So kama ako willing kutengeneza na kuapologize, I'll take him back.
Apologizing for what?
But you have everything with you.
Ni apologize nini? You know, mtu mwenye ana apologize, una apologize kitu yenye unajua ni nini haswa una apologize. Huwezi kuja tu na kitu yenye haina evidence na uniekelee, uniambie ni apologize. Never.
So naona alichat na simu yako, ilijichat, ikajireply.
Nilikuambia aje ile siku, hata tukiwa na director. Nikakuambia ya kwamba kuna mtu alikuwa anatumia simu yangu. Aliniomba simu akawa anatumia. Hakuna venye ningekataa kumpatia simu na ni rafiki yangu na ni kijana.
Mtu mgani? And that time hizo chats zilikuwa after tumetoka church. You understand? Kwa tumetoka church na hiyo masaa hakuwa mtu, hakuna mtu alichukua simu yako. Sasa ni mtu mgani huyo?
Nilikuambia vizuri sana. I think director can bear me witness. Nili-explain vizuri na kama haukunisikia, endelea kukosa kunisikia sababu hakuna siku utanisikia tena.
Explain more.
Okay, Bwana Patrick, eh? Asante sana kwa kutaka nikuwe witness wako. Ni kweli uliji explain. Of which alisema mmetoka church. Na nikauliza kwa muda wa masaa 2 ambayo yamepita, yalikuwa yamepita, kuna mtu alishika simu yako. Nikakuuliza na kinywa chako ukasema hapana. Wakati ulisema hapana, tukapata pale mwenye mlikuwa mmechat na yeye mkitana babe sada sweetheart.
Bana Mr. Director, acha nikusimamisha hapo kidogo.
Ehe.
Nafikiri wewe ndiye hukunipata vizuri, na kama ungenipata vizuri, eh?
Ehe.
Kama ungenipata vizuri, haungesema kile unasema because hata wewe umeanza kuongea uongo na sio mzuri.
Sema. Sema tu.
Nilisema hivi, na hii ndio kitu kilitoka kwa kinywa changu. Nikakuambia ya kwamba kuna friend of mine ambaye ni kijana hajaoa.
Okay.
Aliniitisha simu nimpe atumie na sikujua ni nini alikuwa anatumia.
Okay.
Nilifikiria anapigia mtu. Unaona? Akaweka laini yake sababu ile namba ule mtu alikuwa anaongea na yeye hakuwa na namba offered. I think that's what I said.
That is what you said, right? Ulisema rafiki yako anaitwa nani?
Wewe rafiki yangu sikukuambia jina.
Huko niambie jina. Sahi anaitwa nani?
Anaitwa Michael.
Mike.
Yes.
So Mike. Ndio. Asante. Upande wa kushoto kwako ama kulia kwako tuko na mwanadada mrembo sana. Unamjua?
Huyu namjua. Tunashiriki na yeye kanisa moja. Hivyo ndivyo ninamjua. Na zaidi ya hapo hakuna.
Tangu mke wako aondoke kwa nyumba, umewahi zungumza na huyu mwanadada?
Hapana.
Au mjai?
Sijawahi zungumza na yeye.
Okay. Mnajuana kama labda kando na okay, unaweza kuwa mnashare church pamoja. Church mate must be friends, eh? Si ndio? Sisi wote ni wanakondoo wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe labda unaweza kuwa na namba yake.
Hapana, sidhani.
Haudhani? Okay, ni sawa. Hiyo ni mzuri.
Sidhani kama naweza kuwa nayo. Kama yeye hajanipatia namba ya dada mwenzake, mimi nitaendaje kuchukua namba kwa kwake?
Hauwezi.
Lakini unaweza chukua kama rafiki, maana mimi niko na mke wangu na tunaendanga kanisa.
Siwezi. Okay, inategemea na ile uhusiano mko nayo.
Ehe. Yeah, nimeuliza tu namba, sijasema uhusiano mbaya.
Unaelewa? Unaelewa?
Ehe.
Inategemea ile uhusiano mko nayo.
Ehe.
Sasa mimi sina uhusiano na yeye, kwa nini nikuwe na namba yake ya simu?
Wacha nirudi kwako madam nani? Unaitwa nani nikumbushe?
Yes.
Jessica, good. Jessica.
Yes.
You have said nyinyi churchmates, right?
Very true.
Unamjua aje? Unajua hii couple aje? Kwa sababu ulichukua mkono kusaidia dada yako kumweka kwako.
Okay. Both of them, they are my friends.
Okay.
Yeah. He's a good friend of mine and she's a good friend of mine. Tunasaidiana kwa vitu mingi sana.
Okay. Kama moja.
Mingi sana. Tunahudumu sisi wote mahali pamoja kwa madhabahu, tunafanya vitu pamoja, tuko na machama tukiwa sisi sote, na kwa hiyo chama pia wao wako ndani. Yeah.
Kwa hivyo kusema ukweli kabisa, wewe ukiangalia hii couple, ulijua umejuana na hii couple for more than 3 years, right?
Yeah.
Na haujaitaka kukuwa interested na bwana nani?
Never, never, never. Hata nimeshangaa sana. I'm still wondering. Si hata nimemaliza kushangaa, bado ndashangaa hadi kesho na kesho kutwa.
Hamna neno. Naona unaangalia saa.
Mm.
Sitakuweka sana. Tumekungoja sana, usikuwe na haraka sana, kwa sababu hawa wanadada wamemaliza more than 40 minutes wakikungoja.
Lazima nikuwe na haraka na pia lazima nikuwe bitter.
Okay.
Kwa nini nikuwe bitter? This wife of mine hawezi nipigia hata simu hata kama tuliachana kwa ile njia mbaya. Okay, leave alone yeye. Apatie mtoto wangu simu, aniongeleshe tu, aniambie, "Dad, where are you? Hmm? Nahitaji kukuona."
Wewe ulimpigia?
No. Kulingana na yeye vile aliniacha pale ile siku, siwezi chukua nafasi yangu ama siwezi waste credit yangu eti nampigia, ataona mimi nambeg and I'm a man.
Okay, sawa. If you are a man, did you take any action even kusend hata kama ni airtime ama nikupigie na nini? Kwa nipigie na?
Airtime na kutumia ya nini na uko unafanyanga kazi yako?
She's rude. Airtime unamtumia nini na hata
Lakini ungeweka credit.
Na tena
mtoto wenyu unalisha na maziwa yangu na anasema ni wewe unabuy.
Na mbona unaingilia? Mbona naingilia na uchungu?
Naingilia juu ulisema hata maziwa yenye mtoto anakunywa ni anatumananga. Shame on you.
Venye
Oh, alikuambia ati maziwa yenye mtoto wangu anakunywa kwako, mimi ndio nakutumia.
Eh. Unanitumianga pesa ndio nawafeed. Yeah, she told me that. Hata hawezi appreciate anything.
Kwa nini anaongea hivyo?
Ananiambia nyumba yangu ni hostel after kumhost for 4 days.
Okay.
Really?
Yeah.
Okay, let's be human hapa. Tusishambulie mwenzenu, msishambulie mwenzenu hapa. Na tunatafuta solution. I guess umesema they are your churchmates. And kama wewe ni mtu wa kanisa, you're not supposed to kumtusi.
I did it from a good heart, but hiyo matusi ni yeye amepusha. Umekuwa hapa na sisi, umeona venye ameniaddress. Najaribu tu kunyenyekea, yeye ananipeperushia mdomo. I'm also a human being. Hakuna mwenye ananga hasira. All of us tuko na hasira. Everybody is mad. Only the degree of madness differs. Sawa? Hakuna mwenye hana uendawazimu. Ni degree tu ina differ kidogo.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Okay, I have a request. Sasa saidia tuna simu yako.
Tulia.
Niangalie tu time.
Wewe achana na mambo na simu.
Simu ya nani? Hapana, simu yangu siwezi nikakupatia.
Tulie tu. Tuachane na mambo na simu. We are trying to get
A solution.
a solution.
No, Mr. Director, why is she insisting to so that I give her my phone?
Maybe amesema saa.
Why?
Haja insist.
Just
Ameuliza tu mara moja.
No, she's insisting.
I not insisted, I've requested.
This is my personal handset.
Ame request. Uh-huh.
Yes.
Okay. It's okay.
Okay, I respect your decision.
It's yours. It's yours. Now tell me, mister. Do you love your wife?
Of course, yes.
You do.
Yes. But if only, get me clear.
No, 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 no. Me, usiniambie.
No, get me clear.
Usi explain kwanza.
Get me clear.
I want okay.
That's why you called me here na nika accept your call nikakuja.
Okay. A minute. Nimalizie question yangu ndo unijibu.
Okay, sawa.
Do you love your wife? Just one yes or no?
Yes, of course.
Good, good, good. Yes. So, Are you ready to take her back?
Only kama atafuata zile masharti ambazo nimemwekea na azitii.
Okay.
Sawa sawa.
Ah, okay. Oh, Madam Doreen, do you love your husband? You do, right? Are you ready to go back to your house? No, I know you have those complications. I see nini. Uko na hiyo mashida mingi ya uelewi ni nini kinaendelea. But are you ready to take him back if kila kitu itaenda mzuri? Unaweza mchukua tena back kwa sababu is the father of your baby and blah blah blah. Are you ready?
I'll think about it.
Huyu sasa.
I'll think about it.
No, na tujaribu tuiweke. Sikuforce, lakini tafadhali. You still love him, right?
I do, but Director J, once bitten, twice shy. I'll think about it.
I know that one. Once bitten, twice shy. But if madam, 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 unanikosea heshima, tafadhali try to cooperate. Otherwise unanikosea heshima.
You see?
Is there any problem nikimuuliza kama anapenda bwana yake?
Even the way she's responding, you can't see.
No.
You as a director, the way she's responding to her husband.
No, okay. No, in this case haufai kuongea.
Very rude.
Kwa sababu no. I don't think kama uko na right ya kumuuliza.
Okay.
She's very rude. I don't know why.
Well, nimemute.
Even in front of people.
No, sawa. Anasema uko rude. Just cooperate, please. Do you think you can go back to his house?
I can under one condition. We find the root cause of the problem.
We find the root cause of the problem. But you can go back.
I can, yes.
Now, huyu mwanadada amesema, huyu amesema yeye anamjua kama kanisa, churchmate, hawana anything else. Sawa? You sitaki niweke vizuri kwa sababu I know, but try unidanganye hata kama ni kidogo. Hiyo miaka 8 mmekaa na yeye. Umekuwa ukimtrust, right? Kabla unione, kabla tupatane nawe, kabla nikusanitize, umekuwa ukimtrust. Si ndio?
Sana sana.
That means you still love him and it can still work. Doesn't matter hizi obstacles mnapitia, but it can still work. See, you guys, you believe in God, right?
Mm.
Si ndio, Doreen?
Kuna situation zingine hapo hata husishi Mungu sometimes.
Eh?
Kuna situation unafika unachoka.
Uh-huh. Let's do this, eh? Trust me. Trust what I tell you. Sawa, niamini. Nataka ugeukie huyu mwanadada. Muombe tu msamaha. Kwa sababu according to zile reason umenipatia, sijaona reason moja enough ya kutomwamini. Labda imekuwa tu hasira na nini na nini. Ndio tulipata bwanako akicheat, lakini tafadhali muombe tu msamaha.
Msamaha ya nini? Director J.
Muombe msamaha.
Shida yenye imetokea hapa hakutaka kunipea simu.
Eh. Yes, ndio hiyo nataka. Tunataka tutoe hii kitu, uache kumsuspect. Sawa?
Okay.
Tunataka tumalize hii maneno. Sawa, muombe tu msamaha.
Okay, Lydia Jessica. I'm sorry. Na naomba tukuendelee tu kuwa marafiki venye tulikuwa. Hata kama umekataa na simu yako, ukweli
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Okay.
Wewe unamwambia muombe msamaha ilhali hujani brief, uniambie ni kitu gani wa sababu nasikia hata kama ni kupigana, these people have wamepigana, unaona, na hujani brief, naona tu na
Okay. Ehe. Hawa. Okay, unaona? Sawa, pole pole. Na nisamee kwa hiyo.
kindly brief me.
Nisamee kwa hiyo, ni vile naenda na muda pia. Sitaki ni kukalisha sana maana we naona ukiangalia angalia saa, we si mtu wa hivi hivi.
Mm.
Sawa. Okay, kitu iko hapa ni hivi. Hawa wanadada wamekuwa na misunderstandings wote wawili.
Mm.
Umesema wanajuana, ni watu wa kanisa moja.
Mm-hmm.
So nataka muombe msamaha kwa hiyo hali ya kanisa. At least kwa sababu huyu?
Oh, kidogo.
Yes.
Kwa hiyo hali ya kanisa.
Yes.
Sio mambo na kuna kudoubt ananidoubt kati yangu na Jessica.
Ah, ah. Hapana.
Mbona unauliza?
Oh, sawa sawa.
Ni msamaha tu.
Okay.
Mbona najishuku?
Ah, ah, usiweke mambo na kushuku tafadhali. Use the right words, eh? Tafadhali. Bwana yako hataki kusikia hivyo.
Ni yeye ndiye amekuja na issue cause me I was already apologizing to what I did to her, not to him, because there is no anything between him and her.
No. No.
So I was just apologizing to what I did to her.
Okay. Okay. Alikuwa anataka umuexplainie tu, nimuexplainie ni nini ina happen. Like any human being.
Okay, I understand.
Sawa. Sawa bwana. Madam Jessica, have you forgiven your friend?
Yeah, from the deepest part of my heart, Doreen, you've been a great friend to me. Na sioni any reason ya kutokuforgive.
Wow.
We forgive, we are Christians, we forget and we move on.
Yeah. Yes. Good. Good. I like that one. Bro, hawakuwa wanashikana hapo kwa church. That's why na nimepitia kwa hiyo njia. Unaona? You see, this is not my office. This is my counselor's office. And I would like, kwa sababu ni mzee na wanasema panapo mzee
Mzee hapaharibiki jambo.
Kijana.
Hapa haribiki jambo, si ndio? Kwa hivyo ningependa sana afike hapa awaunganishe nyinyi, kwa sababu nikikuuliza hii swali nakuuliza na furaha. Ama wacha niulize Doreen kwanza. Are you ready to forgive your husband the way you have forgiven?
There is, okay, for my case, there is one thing left.
Okay.
I don't have a problem with my friend.
Okay.
Tumesha sort, tuko sawa, and I thank God for that.
Yes. Yes.
But for on my side, bado niko na ka issue tu kadogo.
Just do this, eh? Because amesema si yeye, ni mtu fulani alikuwa na simu yake. Don't worry about that one. Just leave it. For me ama kwa Mungu. Because you are a Christian.
No, Mr. Director. Wacha afungue roho aseme.
Wacha nimalizie alafu afungue. Hana shida. Lakini Doreen, trust me. So nakuomba. Sawa? Nakuomba. You just face your husband and if you think you can still proceed, muendelee na life yenu, muombe msamaha. Ndio sasa hata kansela akikuja hapa ikuwe rahisi kwenu kusameana, kuweka nyuso za furaha, muweze kuwa pamoja. Tafadhali. Ama namna gani, Jessica?
Very true.
Very true, right?
Yeah.
Yes, usikasirike.
No, I'm okay.
You're supposed to be happy for them.
Me, I'm a Christian. I'm okay.
Good, you're a Christian. I like that. Tafadhali.
Okay, my dear, I'm sorry for everything.
No, you don't see, my dear. And my dear husband.
So even hug your husband.
No, no, no. Don't usiingililie tafadhali.
Okay.
Okay.
Okay, my dear babe, I'm sorry for overreacting because of what you did. And I believe that if indeed it wasn't you with those chats, we shall find our way to come up together and forgive each other and to live with our life. If indeed it wasn't you.
Wow. Wewe unasema tafadhali. Yes. Unasikia namna gani mwenyewe?
I think that's the only word ambapo nilikuwa nangojea kusikia kutoka kwake. Na if for sure ameniforgive kutoka kwa roho yake, from the bottom of her heart
Kwa heart kabisa.
I accept forgiveness and I'm ready to provide to her anything that she wants.
Yes.
Anything like I was doing earlier before.
No.
So I don't think kama kuna kitu kinaweza nizuia kumfanyia vile nilikuwa namfanyia, iwapo tu, and get me clear, iwapo tu atawacha kunidoubt na kunishuku kila wakati.
Yes. Okay.
Yes.
Muulize, utaacha kumshuku bwana yako? Just to make it easy.
Actually siwezi sema nilikuwa namshuku kwa
Okay, ngoja.
Hata vile
sababu hiyo wakati ndio mkuje msanitize sikuwahi kuwa nimemshuku.
Ehe. Okay.
Isipokuwa tu ile wakati alikuwa anaingia na simu wapi? Kwa bafu.
Okay.
Lakini wale wakati mlikuja ndio hiyo kushuku kwangu ukafanya nini? Ukajidhihirisha wazi kuwa kulikuwa na kitu.
Okay. Now, Bwana Patrick, can you please at least hug your wife? Please. Please.
Ameniforgive na mimi nimemforgive.
Yes. Yes.
So I think babe, I love you.
Wow. Ah. Wow. Yes. I just want 1 minute niongee tu na my counselor akuje tu awamiminie baraka, kwa sababu nilikuwa nimemwomba ofisi lake na nafikiri ako kwake, ako ni just like ikienda sana 5 minutes drive kutoka hapa. Sawa? Tukipiga piga story at least tukikunywa kasoda, si ndio? Yes.
By the way, maisha yamekuwa aje?
Aya. Unaona? Tafadhali. Bwana nani? Simu yangu ina network hapa. Tafadhali tu. Alafu aka kana nini? Aka ngoja kidogo, ngoja nijaribu na aka.
Soda ifike.
Ah, inakuja.
Maisha imekuwa aje?
Iko sawa.
Bro, tafadhali tu nakuomba. Ama Doreen ama anyone. Unaweza nisaidia na simu yako kidogo tu nipigie my counselor. Kidogo tu.
Yangu.
Tafadhali tu nakuomba.
Yangu hapana, labda chukue ya one of the ladies.
Ah, nilikuwa nimeongea.
Mine is a no-go zone, kindly.
Yeah, huyu hapendi.
Mine is a no-go zone.
Lakini huyu hana simu hapa.
Sijabeba.
Yes, tafadhali tu.
Ana simu namna gani? Mbona unamtetea? Ulikuwa umemuitisha
Nilikuwa
Sijabeba
nini?
nimemuuliza before, unajua mimi ningependa nifahamishe nani counselor yangu mapema mapema.
simu.
So nilikuwa nimemuuliza mapema, akaniambia hana, hakuja nayo. Yes, tafadhali tu. Ama tujasameana ndugu yangu. Labda tujasameana na unaniambia. Hujaniamini bado bro.
Unataka kufanya nini? Nikudialie namba ama unataka kufanya nini?
Oh, good. Nipigie tu hii namba, nipigie hii namba tafadhali. Just call me. Just call for me this number. Acha nikupatie iko hapa mzuri. Tafadhali. Yes. Yes. Hii imeisha na 92 tafadhali.
Hiyo imeisha na 92.
Yes.
Ulikuwa unapiga ama?
Yeah, nilikuwa napiga.
Acha nikupigie kwanza, sababu simu yangu siruhusungi watu kushikashika ovyo ovyo.
Okay.
Hata mke wangu ashikangi simu yangu ovyo ovyo.
Okay.
Huyu kazini yangu na yeye.
Hii simu haiingi.
Hebu kidogo tafadhali. Ama sijakupea the same number. Pole pole kwa kunini. Najua hupendi simu yako ikishikwa. Yes. Yes.
Kazini yangu naye ana shida na kupiga simu.
Okay.
Ulikuwa unapiga namba gani?
Okay. Ni kazini yako amekupigia?
Eh, alata ameniflash.
Okay. Namba yako uko na maino ngapi bro? Siko baya. Tafadhali imejileta hapa kwa mistake tu kidogo.
Nilikuambia upige, uliniitisha simu kupiga simu.
Nimekuuliza tu swali simple. Okay, namba yako Doreen inaishia na ngapi?
82.
82. Okay. Kuna na namba hiyo inaisha na ngapi?
Sijashika.
Hujashika. Haya. Hebu kidogo. Labda ni mimi na mistake. Kidogo tu tafadhali. Ndugu yangu. Masema hamjuani. Usikate, tulia, usishike simu. Wekelea tu hapa.
Nakata nini? Simu ni yangu.
Ulikuwa unapigia?
Minus.
Hiyo ni simu yangu, we uliniitisha simu kupigia mtu.
Na kwani mtu kuwa na namba ya mtu kuna shida gani? I can have a number. Kwani Kuwa na namba inamaanisha nimecheat.
Imeseviwa aje?
But mlisema
Sijasave?
Imeseviwa aje hiyo hapo?
shika uone.
Mi hata sina hiyo namba kwa simu yangu.
Ha,
Hapana, unampatia simu yangu kwa nini?
Imeseviwa.
ndugu yangu.
Wewe uliniitisha simu, nikakupatia simu.
Imeseviwa mine.
Ndugu yangu.
Unafaa urudishe simu kwangu kwa sababu simu ni yangu.
Na simu yake imelia.
Imelia, unaona imeseviwa kwa nini yangu?
Hii imepigwa na yako
Hebu ongea na bwanako wewe.
Simu ni yangu.
ikalia.
Wewe uliniitisha unataka kupigia mtu.
Talk to your husband.
Jessica.
Aongee na bwanake
No, mi
Nikakupatia simu.
ni kwa simu, kwa nini yangu imeseviwa.
nilikuwa nimekuamini na ndio maana nikasema ombe msamaha. Unaona?
Na nikaomba.
Na unaona?
Na sasa simuulize kwa nini amesave namba.
Na hii yote ndugu yangu, you are cheating. Kubali tu.
Kwa nini? Na wewe ndio
You guys are cheating.
Kusave namba inamaanisha mtu amecheat.
unapiga namba.
Do you have an evidence to prove that I'm cheating?
Mbona amekusave mine?
Nimeshangaa.
Angalia kwa simu yangu imeseviwa.
Yeye amekusave mine. Mbona?
Sasa mimi siwezi jua the reason.
Na si nimesikia akisema
Excuse me.
Wewe umesema una namba yake, namba yake imetoka wapi kwa simu
anapigiwa na kazini yake.
Excuse me.
yako?
Nimesikia akisema anapigiwa na kazini yake.
Mimi simu ya kwanza ilikuwa kazini yangu.
Aya.
Mimi hata sijakusave.
Imekuwaje tena ni mimi ndio nampigia?
Mimi sijakusave.
Aya, leta tuone hiyo namba ilikuwa hapo juu.
Mimi sijasave.
Ehe.
Ndio hii, haina jina.
Na haya.
Haina.
Namba yako si ni tu peke.
Haina jina. Unaona imeseviwa?
Aya, piga hiyo namba basi. Piga.
Haijaseviwa anything.
Tupige. Upige. Haya, eka loudspeaker.
Haijaseviwa.
Eka loud. Acha kukata, eka loud.
Sikati. Umeona imeseviwa?
Tulia.
Haijaseviwa.
Acha kutoa.
Hakuna kitu.
Unaona hiyo
Unaona? Sasa unaona ukweli?
Hakuna kitu. Nini?
namba? Kwani mtu kuwa namba
Hakuna.
Ah,
inamaanisha ana
Mimi
ah, ah, ah.
cheat?
hakuna simu imeingia hapa.
After apologizing
Bro.
Kwa nini mna react na hakuna namba imeingia hapa?
everything for no reason.
Siko baya. I was nilikuwa nataka ukweli.
Huyu amesema vizuri ni kazini yake anampigia.
Sikuwa nataka kumwekelea. Haya.
Oh, I see.
Asanteni. Ni hivyo tu. Si.
Thank you for letting me know the truth. I thank God. Thank you.
Thank God for what? There is nothing between us, my friend. What are you thanking God for?
But your number is here and saved mine.
But I don't have your husband's number. Kwani you don't understand English? Ama uelewi? Sina namba yake. Muulize kwa nini yeye amesave yangu.
Haya. Mengine
Na hii sio yako.
Na si yangu.
haya, sawa. Mengine tutazungumza baadaye.
Okay, sawa.
Nimeshukuru. Asante. Mnaweza enda sasa. Mnaweza ondoka.
Time will tell.
Kansela ulikuwa unaita sasa ilikuwa
Tutamuita wakati gani?
Kwa nini na tumeombana msamaha?
Time will tell.
Ama hii namba ya kupiga yenye imepigwa ndio inaleta hii maneno yote.
Tumesema, nimesema kitu simple.
si umesema twende. Mbona una stare me?
Okay, and so you can go. You can leave, but one thing, you're not doing something good to your friend.
Me, I don't cheat.
Ayo, nilikuwa nimekuamini.
I don't cheat.
You're cheating.
Direct, I don't.
That's why.
I don't.
That's why unakataa na simu yako.
Ukweli umejidhihirisha.
I don't.
After kukataa na simu.
That's why unakataa.
I don't cheat.
Aha.
Tafadhali.
Wewe umeomba msamaha, nikakuomba msamaha.
Msamaha tumeomba, lakini sasa hizi zingine ni gani?
Mbona bado unaendelea kuinsist ya kwamba bado nina kucheat?
Hakuna haja aombe msamaha mahali.
Juu last time namba ikuwa imeseviwa, mbona sasa hii imeseviwa mine?
Kwa nini bado unaendelea kuinsist ya kwamba na cheat? Kwa nini?
Ah.
You cannot even believe on me.
Okay, let me be frank to you.
You cannot trust me.
Sir, let me be frank to you. Hakukuwa na kitu kama msamaha. That was my idea. Kwa sababu hakuna haja mtu aombe msamaha mahali hajakosea.
Hakuna haja.
Yes. So, I was only nilikuwa nataka kuinbox nipate hiyo simu ama hii. So,
Na si yangu nimekupatia ukanirudishia.
na nimetumia legal way, nimepata vizuri, umemsave mine.
Mm. Yes.
How will you save your churchmate mine? Eh? And yet umesema hauna namba yake.
We ngoja, ngoja director.
Sasa hiyo mquestion si
No.
Wewe mwenyewe ngoja, ngoja.
mimi. Mimi sina idea. Me, I don't have an idea.
Wewe mwenyewe vile umepiga hii simu umepata nimesave mine.
Huyu ako na idea. Niko na idea kutoka kwa huyu kwa sababu amesema amekucapture mara kama tatu wakiongea na.
I'm telling you, me I don't have an idea kama nimeseviwa.
So
Hata husband wake namba mimi sina. Kwa simu yangu si uliona sina.
sasa hapo nimenawa mkono.
Umeona imeseviwa? Yeah.
Aya, me I was to save you.
Na mbona anasema ya kwamba nimekusave mine?
Na si umemsave mine tumeona.
Na hapo kwako hakuna. Wapi? Wewe umeona?
So, yeah, simu yake anakuanga strict. Maybe amechange.
Nimechange sahi mkipiga.
Anaweza kuwa alichange tu mwenyewe ameishika kwa kichwa.
Si anasema mara kazi ni mara. Nilikuwa nimekuamini.
The first one hata ndio hiyo.
Tafadhali.
Wewe umesoma hiyo jina vizuri director? Hiyo jina imeandikwa Mina, sio mine.
Eka password, eka password. Ati Mina.
Mina.
Mina. That is my sister.
Mina.
Wa,
Sasa ulikuwa mimi nimepigia sister yako.
She know her. She knows her very well.
that's mine.
Mimi nimechukua namba yenye nilitumiwa na huyu hapa kwa simu yangu.
Na mbona nimesikia hiyo namba
Use dictionary.
Nikaichukua,
No.
inasema?
nikaidial 0 01 nini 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 mwisho mwisho kumaliza ta ikaleta mine.
Na mbona nimesikia hiyo namba inasema namba busy, namba busy.
Namba gani unasema busy number imelia tu
Sijui. So I'm sorry.
Okay, that's good.
Okay, I'm sorry guys. Tafadhalini. Tuonane siku ingine. Tafadhali.
Kwa hivyo hakuna msamaha inawaka.
Kama uko ready kusema
Sasa hapo
Hiyo mtasort na bibi yako.
ukweli, sawa. Thank you.
mi hata nimeenda.
Endeni.
Zimeni kamera hapo.
Nafunga.
Hata wewe.
Sawa, asante, tuonane.
Ready?
Asante kwa nafasi nzuri, lakini hata hivyo bado mambo haijakuwa sawa, lakini ni sawa.
Asante.
Pati, tuendanishe
Hao wamechoma huko mbele lakini ni sawa.
Hiyo kuongea.
I don't know what to say. I was only, I don't know, just cut it.